Zawadi ya medali, fedha taslimu pamoja na kikombe chenye kumeremeta. Kwa heshima, baada ya kufanya haya, basi tuna nafasi ya kuwashukuru kampuni za Azam Company, Vigo, ZAT na wengine wengi ambao walitudhamini na wamechangia katika kuyaboresha mashindano yetu haya. Haya, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi akimvika medali Captain John Raphael Bocco kikombe cha ubingwa. This is na mfano wa hundi, lakini pia na fedha taslim milioni 25 za Kitanzania.
Ndio bingwa wa msimu 2020 2022 ifunga klabu ya Azam katika mchezo wa fainali kwa bao 1-0, na Captain John Bocco anachukua hundi ya milioni 20 akikabidhiwa cash.
Asante sana
Na pamoja na ile hundi
Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi,
mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr.
ya katibu mkuu wangu na waziri wangu
Hassan Hussein Mwinyi
naibu katibu mkuu na uongozi mzima wa wizara hii ya habari, lakini pamoja na kamati ya mapinduzi ikiongozwa na mwanadada
kombe hilo, Klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ikitawaza kuwa machampioni wa kombe la Mapinduzi kwa mwaka 2020 2022, wakiwafunga katika fainali klabu ya Azam FC kwa goli moja ambalo limefungwa kwa mkwaju wa penalti. Wachezaji wakinyanyua kombe na wengine wakimnyanyua kocha Pablo Franco katika kuhakikisha kwamba wanaanikiza ushindi. Wachezaji wakifurahia pale, Sakho akiwa ameshika tuzo yake ya mchezaji bora kabisa, yupo pale Inonga akisalimia.